Naam, aliyekuwa mgombeaji mwenza wake Raila Odinga, Martha Karua, ameweza kumfungulia mashtaka mapya Rais William Ruto katika mahakama ya Afrika Mashariki, the East Africa Court of Justice. Hii ni baada ya Martha Karua kudai ya kuwa mahakama ya upeo nchini Kenya imeweza kumpendelea William Ruto kwa kumtaja ya kuwa ameweza kushinda kura hizo za Agosti 9 kwa haki bila uhalifu wowote. Martha Karua inasemekana ya kuwa siku ya leo ameweza kuanzisha kesi mpya ambayo itaweza kumkumba Rais William Ruto katika mahakama ya East Africa Court of Justice, ambapo inatarajiwa William Ruto ataweza kuwasili katika mahakama hiyo hivi karibuni kuweza kugombana naye tena Martha Karua pamoja na Raila Odinga. Baada ya uchaguzi tu wa 2022 kuweza kukamilika, Raila pamoja na Martha Karua waliweza kumfikisha Ruto mahakamani pamoja na mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati katika mahakama ya upeo wakidai ya kuwa kuna wizi wa kura ambao umeweza kutendeka. Hadi kufikia wa leo, Martha Karua bado hajaweza kuamini au kukubali ya kuwa William Ruto aliweza kushinda kikatiba na kihaki ya Kenya. Hata hivyo, Martha Karua kwa sasa ameweza kutishia ya kuwa ataweza kumchallenge William Ruto hatimaye aweze kuhakikisha kuwa ukweli umeweza kufichuliwa na mahakama hiyo ya East Africa, mahakama ya Afrika Mashariki. Nikirejelea taarifa hizo zilizoweza kuchapishwa, ziliweza kusema hivi ni kinukuu: Martha Karua challenges the Supreme Court's presidential election petition ruling at the East Africa Court of Justice. Martha Karua moves to the East Africa Court of Justice challenging the Supreme Court and William Ruto on the 2022 presidential election petition. Hata hivyo, taarifa za sasa hivi ni kuwa huenda William Ruto akaweza kupata wakati mgumu tena kuweza kuchuana naye Martha Karua katika mahakama hiyo ya Afrika Mashariki. Je, wewe mtazamaji wa Simulizi Media una lipi la kusema kulingana na ripoti hii kuhusiana na Martha Karua?